Kuna nini hapa? Eh? Leo unajua leo nataka kuona duma.
Duma.
Mimi napenda sana kuona duma. Yaani tunaenda Ngorongoro.
Duma, Duma. Duma. Duma, kwa nini unampenda Duma? Kwa sababu huyu ni lioness. Simba jike.
Sasa unadhani sijawahi kuona simba?
Lakini ukitamka si kwa Kiswahili inaleta kidogo inashtua.
Simba jike.
Simba jike.
Inakushtua kwa nini?
Una tatizo gani na simba jike? Hamna shida wala nini?
Kama simba fulani jike, yani kama lina kugrabu hivi sehemu, linakung'ata.
Exactly. Exactly my vibe.
Sasa
Unajua sio ngoja, simba jike. Simba.
kama linakuvuta kama Colombia kule ulikuwa na
Okay, sawa.
sisi tukalala nje.
Yaani ilikuwaje jamani?
Jana ilikuwa poa,
Mjaniambia.
Kwa safi sana nikaogelea.
jana ilikuwa poa. Hujamwambia?
Uliogelea?
Aliogelea.
Nikafanya massage ya asili.
Massage.
Ooh, nice.
Massage.
Massage.
Alafu na tukaona simba wana nani?
Ah, bora mimi nilishindwa kabisa.
Simba wana tembo
Uwezaje?
Eh.
wana nani? Wana udongo.
Tembo tuliona, ehe.
Yaani wanachukua madini.
Ah, mliwaona kwenye zile caves?
Tuliona ila walikuwa na watoto, kwa hiyo walikuwa wananyanyua mikongo yao. Walivyosikia tu kuna mgeni fulani amekuja mjanja mjanja kama Bongo Zozo.
Eh. Eh.
Wakaanza kupiga kelele. Bongo Zozo ukikaa nyuma itakuwa vizuri.
Yaani jamani, Anuari, hujuagi ile philosophy ya ladies first, yani
Kwani
Au unataka
you're just going in. Come on now.
kweli kabisa.
kabisa.
Oh my God.
Bongo Zozo shuka. Hata Bongo mimi usiseme mimi Bongo Zozo kwani hujamuona?
What is wrong with you people? I know, like this.
Tena Bongo Zozo ndo wenyewe, ndo wenyewe.
Look at that.
Nani?
No, ngoja tujaribu.
Au tukufungulie kabisa mlango.
Ngoja kwanza. Shuke, shuke, shuke.
Nataka mnibebe kabisa.
Haya.
Aha.
Utapenda kukaa nyuma mbele?
Mbele.
Mbele.
Tunaondoka Masailand. Dereva wetu ni Anthony Abraham. Ana miaka 40 ya uzoefu katika gemu hii. Wote tunawaza ni mnyama gani ambaye tutamuona wa kwanza wakati tunaelekea Ngorongoro Crater.
Pembe zao zinavyong'aa. Sio kawaida kwa karibu kiasi hicho. Unaona?
Bongo Zozo mdogo kushoto kwako tena, kushoto kwako angalau kugeuka tu kidogo hapo hapo.
Unajua kuna raha kuona tembo, yani kama kusafisha roho fulani. Mimi nilivyokuwa naishi Iringa. Ehe. Wamezoea watu hawa.
Yeah.
Nilivyokuwa naishi Iringa ndio nilikuwa naona, yani ukipita Mikumi lazima uone tembo.
Tembo.
Kwa kama nimesafiri, nimeenda Uingereza, nimerudi, naelekea Iringa tena, nikiona tembo najua kwamba aha.
Unaona sikio lake limejeruhiwa yule.
Nilikuwa najiuliza what happened.
Limejeruhiwa kwenye kukatakata miti. Ila wakubwa wazee hawa.
Hao ni wazee kabisa, huoni meno, meno ni makubwa.
Sasa unaweza kushangaa dume na jike hapa eh? Hao yote majike.
Hapana, madume hayo.
Madume yote.
Unajuaje? Unakisia tu.
Wanawewa kwenye kichwa pia, forehead.
Mimi nachoshangaa hivi pembe zao ni kubwa. Sasa hasa huyu.
Hii kwa ajili ya Bongo Zozo au kwa ajili yangu? Hii.
Umesema you love me.
Ngoja kwanza. Ngoja aseme mwenyewe Bongo Zozo. Hii kwa ajili yangu au kwako?
Hii inasemaje hiyo?
Hem, chagua, chagua. Wewe unanitosa mimi.
Sasa unaona.
Ananitosa.
Kubali tu, kubali kushindwa, ukishindwa. She loves me. She loves me.
Tunaingia sasa Ngorongoro. Hali ya hewa ni safi kabisa, sio joto, sio baridi.
Mimi Bongo Zozo, he, niko sehemu moja napopenda, yani dunia nzima, niko kreta ya Ngorongoro. Hivi kreta kwa Kiswahili wanasemaje?
Kasoko.
Kasoko. Hivi hata Waswahili wanajua au?
Yeah, hata Waswahili wanajua soko.
Kasoko. Lazima nitamke zaidi ya mara moja ili nijifunze kasoko.
Kasoko.
Mimi Bongo Zozo niko Kasongo ya Ngorongoro.
Sio tu
Najua natania Kasoko. Niko Kasoko ya Ngorongoro, na kwa nchi zote 97 nilizotembelea sijawahi kuona sehemu pazuri kama Kasoko nini? Ngorongoro.
Kasoko inaitwa kasoko.
Kasoko.
Kasoko kama soko. Kama soko ndogo. Soko ndogo la nyanya. Ndio kasoko.
Kasoko, kasoko kama soko lile la nyanya ambalo ulionekana unauza nyanya Bongo Zozo. Sasa hili ni kasoko ya Ngorongoro.
Okay, ukisema kasoko ya Ngorongoro, sio kasoko ka Ngorongoro.
Aha.
Kale katuko pale wanapouza wapi karanga na nini.
Kadogo karanga pale.
Ah, okay, sawa. Niko hapa kwenye kasoko ya Ngorongoro, sehemu ambayo nimeamua, nimechagua kuwa sehemu nzuri kuliko sehemu zote nilizotembelea nchi 97 duniani. I say Tanzania imebarikiwa na mimi mwenyewe nimebarikiwa kualikwa hapa na Tanzania Safari Channel.
Tunaelekea eneo ambalo simba wanapenda kukaa. Hii ni familia.
Hapa nakuja kwetu. Angalia, anakuja yule dume anatuangalia kabisa.
Dume yuko mmoja eh?
Eh.
Unaona, ningebadili unyama niwe simba, ningepata wake wangapi?
Ah, wengine ni mabinti zake hao.
Ah, okay.
Sio wote wake zake. Bongo Zozo bwana. Unaona mke wake ni, ngoja nikuoneshe sasa.
Sasa
Mke wake ni yule wa mbele.
Eh.
Yule binti zake wote wale binti zake.
mke mdogo,
Eh. Hamna mke mdogo pale. Ataona wivu, angepigana ngumi pale acha.
mke mmoja.
Hapana, inawezekana wako wawili majike.
Kuna mke mdogo pale?
Eh, wako wawili.
Yeah, anakula.
Kuna mmoja anakula pale.
Kuna sehemu anauza chips mayai na mishikaki pale.
Ah.
Akachukua.
Yaani kama vile wameamka wote wameenda assembly.
Kuna mzoga anaumalizia pale.
It's so Lion King-ish.
Naweza
Like look at the zebras.
Kabisa, it is Lion King.
Nani swala kule na simba, the Thompson, yani mpaka unajiuliza yani mbona hiyo violence haipo sasa hivi au kwa sababu asubuhi sana.
Eh. No, lakini anakula nyama.
Au hawajawaona simba, wamewaona.
Wamewaona, wanajua kabisa kama wapo.
Eh,
Pundamilia wale? Pundamilia wale.
wale na wale.
Yani ndio maana Adam na Eva walifukuzwa kwenye bustani ya Eden.
Kwa nini?
Kwa sababu gani? Angalia kulivyotulia.
Eh.
Yani
Wao wakaleta fujo zisizoumiza.
ungoje, yani binadamu angekuwepo Ngorongoro Crater.
Eh.
Au amna, ingekuwepo majengo, yani uchafu.
Eh.
Sisi tunachafua sana mazingira. Hawa hawachafui. Mimi nilizaliwa Afrika, unaona,
Yeah.
wapi?
Zimbabwe, unaona,
Ah, da bwana, wapi? Harare sio Harare.
Bulawayo. Nilizaliwa lakini
Bulawayo. Mm.
tulikuwa watoto, ndio unajua wazungu walifukuzwa Afrika, unaona.
Eh, eh.
Kwa hiyo sisi nilikulia Uingereza, lakini kusikia stories za Afrika, nikasikia kama mimi nina kitu fulani Afrika nataka kwenda. Sasa baadaye nilienda Zimbabwe, lakini nilitaka kwenda sehemu ambayo
Mm. Mm.
kuna lugha naweza kujifunza. Ukienda Zimbabwe utajifunza Shona, sasa inaongelewa na watu wachache sana.
Mm.
Lugha kubwa ni Swahili. Alafu nilikuwa nauliza kwa nini sasa, kwa nini Waingereza hawajifunzi lugha? Kwani hatuwezi? Ngoja niende sasa.
Mm.
Kufika Tanzania, kwanza nikajifunza lugha haraka, kwa kuwa Watanzania wakarimu sana kwa nani, kwa wageni wanapenda ukaa kijiweni, na mimi ni mtu wa kukubali.
Mhm. Mm. Wakari wastaarabu ya. Yeah.
Mtu anasema karibu chakula na nawa mikono na kula chakula.
Mm.
Kwa napenda kujichanganya na watu. Kwa hiyo basi nimeingia kama pete na kidole.
Dole au samaki na maji.
Au mkono na glove.
Samaki na maji.
Okay, sawa. Samaki na maji. Au kusema hivi kwa kuwa tuko eneo la tembo, wanasema tembo majani yanaweza kuishi bila tembo, lakini tembo hayawezi kuishi bila majani.
Mm. Bila.
Mm, mm,
Sasa kufika nikakubaliwa airport pale, nikasema hapa pale wamenikubali, kama anavyosema Watanzania wanapenda story, na mimi ni mtu wa story.
Mm. Yeah. Story.
Kuna nchi nyingi sana duniani ambao wewe huna haki ya kuleta story, hutufahamu.
Mm. Mm. We nani?
Lakini yeah, we ni nani?
We nani unaleta story?
Siku moja Uingereza nikamsalimia mtu, nikamwona mtu, habari yako, how are you? Jibu lake, wewe ni nani? Who are you? Wewe ni nani? Ndio jibu gani? Salamu gani? Wewe ni nani?
Mind your business.
Sasa nikaona kwamba Tanzania ilikuwa bahati, nilikuwa na miaka 21 nimepata sehemu yenyewe. Hata mimi nikizunguka dunia nzima kama inathibitisha kwamba nilipochagua ni sahihi.
mm,
Then baada ya muda mfupi tu kama mwezi hivi nikakutana na Piskali. Sasa Mama Jessica.
Ah, nilijua nyingine hiyo, nilijua nyingine.
Huyu Mama Jessica nilikutana naye mapema.
Mm.
Jina lake lilikuwa sio Mama Jessica, kwa sababu tukaje kumzaa Jessica, si ndio?
Eh, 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 eh.
Alikuwa anaitwa Carolina.
Oh my God.
Nyingi Bongo Zozo bana.
Ikajibembeleza mno, akajua huyu jamaa na hela, kumbe nilikuwa sina. Imekula kwake.
Eh?
Sasa unaona sasa, yani tukapendana tukapendana pendana pendana, tukasema basi, ndio maana nampenda Mbongo wa Mchongo.
Eh, eh. Mm.
Kwa sababu gani?
Eh,
Ile maisha wanaoishi, hasa kwa sababu wameoa Iringa na nini, ile maisha walio nao ndio maisha mimi na Mama Jessica tulikuwa nao.
eh, eh. Mm.
Ndio maana nasema mi nakumbuka sana haya maisha.
Mm. Mm.
Ehe. Sasa basi mali
Ulitoa mali ng'ombe ngapi? Au hata kunadaiwa mpaka leo?
nadaiwa Hasa Wachaga wanasema mahali haishi, lakini wazungu nao ni kidogo yani hawaelewi utamaduni wa Afrika kwa sababu sawa Watanzania ishagundua, mimi nawajua sana Watanzania, ndio maana yani video zangu zina nasa.
Mpaka leo unadaiwa. Yaishi eh. Mm, mm, mm.
Kwa sababu gani?
Mm.
Mtanzania hawezi kusema wazi, lakini kuna kitu kinajulikana nyuma ya pazia.
Mm.
Na kitu kinachojulikana nyuma ya pazia ni usimalize mahali unapangiwa ng'ombe 500, usimalize, utakuwa umedhalau, umemnunua kama ng'ombe.
Eh, eh, eh. Mm. Eh.
Ni unatoa kiasi fulani kiasi kwamba ukienda ukweni huwezi kuondoka kuacha mikono mikavu.
Kidogo. Eh. Eh.
Unaona, heshima, ingawa haisemwi, ingawa yani mzee Mateo alivyonipangia yani kondoo si mbuzi 100, alafu nilimpa kuku moja, kajifanya kwa kachukia, lakini aone heshima.
Eh. Haisemwi hiyo. Mm. Yaani uliambiwa kondoo na mbuzi 100, ukatoa kuku mmoja.
Kuku moja, kuku moja. Mimi baili kama pale.
Mimi imeniuma.
Wapi?
Mimi kama shemeji imeniuma.
Wapi? Kwa sababu kila nikienda kuhesabiwa natoa 100,000.
Mm.
Natoa 100,000 na najua kwamba deni langu na riba inge tangu 2001.
Mm.
2001.
Imeshuka thamani 100,000.
Yani ngoja kwanza, kondoo mbuzi 100, nimetoa kuku moja kwa nadaiwa wale wale na tangu.
Eh, eh.